Ile neno tusizoee misiba ulikuwa unatupa darasa kubwa sisi wote kwamba kila msiba una somo na darasa lake, na kwamba yeye aliyelala wakati tunaomboleza, yeye mwenyewe ni somo kwetu. Je, sisi tutakuwa somo gani siku itakapofika? Watu watasema nini nyuma yetu? Je, watasimulia mabaya tuliyowatenda huyo na yule, au watasimulia mema tuliyofanya kama baba yetu tunavyosimulia mema yake? La tatu alilotuambia ni kumwamini Yesu, tusimwamini mtu. Tusimwamini mtu wala tusiamini vitu, bali tumwamini Yesu. Sasa Baba Askofu Akyao alipokuja, yeye akamaliza kabisa. Akasema unatakiwa uchague kunuka au kunukia. Kwa namwangalia mkuu wa mkoa wakati Baba Askofu anasema kwamba huyu hanuki. Nadhani alikuwa anajaribu kuangalia biology aliyosoma kuanzia form 2. Akawa anataka kumpinga Baba Askofu. Lakini aliqualify vizuri kwa kusema tutapokuwa tukiishi kwa namna tunavyoishi uhai wetu, basi yawe marashi kwa wengine, tunukie vizuri kwa wengine, tuonekane zawadi kwamba watu wakusanyike kwa wingi namna hii, waseme Mungu tunakushukuru kwa sababu fulani alizaliwa duniani na marashi yake tunaendelea kuyapata. Nataka nichukue nafasi hii kwa kweli kuwapa pole familia, kanisa na kuambia kuwa sisi kama serikali tutaendelea kuwa pamoja nanyi, tutaendelea kuwa pamoja na kanisa, na kwa kweli Mheshimiwa Rais ndio kiu yake. Na Baba Askofu alivyosema kuna watu huwa hawaendi kusali, ila matukio haya pia hutuleta kwa pamoja. Lakini mimi nataka niseme kuna wengine hata wakija kusali bado wanaendelea kuwa na mawazo yao yale yale waliokuwa nayo nje. Kwa mfano nilikuwa namwangalia ndugu yangu Salumu Mwalimu pale, yeye hapo anawaza kura. Ukipata nafasi kama hii, unapata nafasi ya kumkumbuka Mungu na kumtafakari Mungu. Na kwa hiyo poleni sana mama, Mungu awatie moyo na Bwana awabariki sana. Asanteni sana.